Sheria, unaogopa laana? No, unaogopa kwa sababu unampenda Mungu, unamwamini Mungu wako. Hata kama unatoa kitu gani hauogopi. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume Biblia inasema kwamba watu walikuwa wanauza mashamba yao, wanaleta fedha zao, wanaweka miguuni pa mitume, na hakuna mtu aliyewashurutisha, maana ndani yao walikuwa na upendo na Mungu wao, walimwamini Jehova. Lakini Wakristo leo mpaka watishwe. Ndio maana unasema nimetoa fungu la 10 ya kamili lakini sijabarikiwa, kwa sababu hujatoa kwa moyo, umetoa kwa sababu unaogopa laana, umetoa kwa sababu umetishwa. That's why unapata shida. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika Agano Jipya hatushurutishwi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8 kuanzia sura 15 mpaka 22, Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Noa ambaye baada ya gharika kuisha, kumbuka kule kwenye ile Noa alikuwa ameweka huko mifugo yote. Wakati amekuja tu ile safina imetoa duniani, sasa anatoka aanze maisha. Kitu cha kwanza alichokifanya, alitoa sadaka za wale wanyama. Biblia inasema kwamba alitoa kila kiumbe kilichokuwa safi, ile mbaya akaweka pembeni, akabaki nayo, ile nzuri akapeana kwa Mungu, mpaka mbingu zikasikia. Mungu akasema, alivyosikia harufu nzuri ya manukato ya sadaka ya Kaini, sadaka yenye heshima, sadaka inaonyesha imani, sadaka inaonyesha upendo. Na hakuna aliyemwambia Kaini atoe. No, hakuna aliyemwambia, ni yeye na Mungu. Na Biblia inasema kwamba Mungu aliposikia harufu akasema, sasa sitaangamiza tena dunia. Kwa hivyo hata mimi na wewe tunaishi kwa sababu ya sadaka ya Nuhu. Noa tu ndo alitoa sadaka, ndio anatufanya leo tuwepo na tuendelee kuishi. Maana isingelikuwa sadaka ya Noa, labda Mungu angekuta hata viumbe vyote alishamaliza, hakuna tena kiumbe duniani. Akasema sitaangamiza tena dunia kwa maji wala kwa moto, kwa sababu ya sadaka ya Kaini. Namba 2 akasema majira ya kupanda na kuvuna hayatapungua katika nchi. Nguvu ya sadaka ya imani, sadaka ya upendo, sadaka ya heshima. Akisema mpaka mwekee mafuta hapo, sijui kuna chupa ya mafuta hapo inauzwa 50,000. Hii chupa ukipeleka kwako mambo yatakuwa mazuri, hautaona mashetani akija nyumbani kwako. Bado unanunua na bado mashetani yanakupiga tu, kwa sababu imani yako ni haba. Nataka kuraise imani yako, inua kiwango chako cha imani. Kama kuna mahali unashiriki, jaribu kupeana kitu ambacho unajua kabisa si kulazimishwa, ni moyo wangu, na uonyeshe heshima yako kwa Mungu. Mungu anauliza hivi, hii sadaka mnanileteaga, mnaniuliza mnanidharau, na mimi nauliza mnajiuliza mnanidharau kwa jinsi gani? Nikubali sadaka ambayo mnatoa ambayo ni kilema. Hata tukisoma kwenye vitabu vya Agano la Kale, kwenye kitabu cha Walawi ile sura 22 kuanzia 21, Mungu anaambia Musa mtumishi wake, hao watu wanapoleta sadaka, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, wahakikishe hawatalete kitu ambacho kina kasoro, kitu ambacho ni kilema, kitu ambacho kina udhaifu wa aina yote. Wahakikishe unatoa kitu ambacho kiko kamili. Jiulize, sadaka yako unayotoa ina upendo ndani yake? Namba 2, hiyo sadaka unayotoa kanisani kwako ina imani ndani yake? Wewe una milioni 10 na unatoa 50,000, bado hujamgusa Mungu. Yaani imani ni pale una milioni 1 unatoa 700,000, unasema hizi napeana, Mungu afanye kazi yake. Ndio utashangaa vile Mungu atakapokuja, kwa sababu hakuna pasa aliyekuambia kulazimisha, hakuna mtu aliyekulazimisha fanya hivi. Ni moyo wako tu, kwa sababu umesikia Mungu ninamwamini. Utaona vile Mungu atakutembelea. Wakristo wengi tunakufa maskini kwa sababu hatuelewi. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa. Wale wanaenda kwa wachawi wanajua kutoa sadaka zao vizuri. Leo akitoa mtu wake, akitoa pesa, atoe kondoo, atoe hizo masadaka zote za mpaka za kumwaga damu za watu. Wengine ukienda kwao unakuta watoto wao ni wachizi. Wengine ukienda kwao unakuta makaburi kwa sababu wanatoa, wana just sacrifice. Unakuta wamejenga magorofa makubwa, wanatembea na magari barabarani. Tofauti yao na sisi ni moja tu. Shetani hakuna siku alishakuwa rafiki ya mtu. Hata akikupatia vitu atakuangamiza. Mimi nitakumaanisha tu kwamba hakuna ibada yoyote unayotaka maisha yako yafanikiwe isiyokuwa na sadaka. Never. Hata kama ni mizimu ya kwenu, lazima unaitoleaga sadaka. Sadaka inaonyesha vile umepeana moyo wako kwa ile mtu unayempatia sadaka. Yaani inaonyesha, si useme tu nakupenda Mungu, haleluya. Abraham alikuwa na mtoto. Nisikilize. Amekaa miaka 100 hajapata mtoto. Amepata mtoto mmoja tu anaitwa Isaka. Mungu anamwambia nitolee huyo mtoto. Yule jamaa alikuwa anamwamini Mungu Bwana. Nampenda huyo mtu. Hata kuandikia bibi yake barua. Yaani jamaa alianza kuokota kuni pale pale. Na akaenda mlimani. Mungu akaangalia jamaa, akafurahi. Moyo wa imani, moyo wa upendo. Haleluya.
Malaika akamwambia, akatuma malaika akamwambia, mwambie jamaa asiguze mtoto wake, angalie nyuma tayari. Wewe unalia umaskini. Ndio unaambiwa tuma 10,000, Mungu ataenda kubariki. Tuma 5,000, kuna mafuta iko hapo, sijui kuna mawe, sijui kuna vifagio vya kufagia kisirani. Kisirani ni wewe mwenyewe, ndio maana unakifagia unarudi nacho. Kwa sababu hujakubali kutembea na Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka katika Agano Jipya hatuendi kwa sheria. Ngoja nikuonyeshe. Mtumishi wa Mungu, some kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9 kuanzia sura ya 7. Wakorinto wa pili, sorry. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Itakusaidia sana. Mimi husema siwezi kukuhubiria laana hata siku moja. Katika Agano Jipya laana hiyo hatubiri laana, tunahubiri kuhusu sheria ya uhuru, sheria ya uzima. Sheria ya mwili ambayo ilipewa Israeli ni ya mauti. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 30, Biblia inasema kwamba wale wa jamaa walijaribu kutafuta haki kwa hiyo sheria lakini hawakuipata, kwa sababu waliifuata kana kwamba ni kwa matendo ya sheria lakini si kwa imani. Soma mtumishi tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakorinto wa pili chapter 9 verse 7.
Nasema nini?
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Sikiliza, Mungu anapenda. Kwa hivyo katika Agano la Kale tuna Noa, tuna Abraham na tuna Habili ambao walimwabudu Mungu without law. Walitoa sadaka zao without law. Ikatokea wakati wa wana wa Israeli. Waisraeli walipewa sheria, si watu wa mataifa, ni sheria ilipewa Waisraeli. Maana wao siku zote walikuwa wako hata kama Mungu anawafanyia miujiza bado walifika mahali wananungunika, hawamwamini Mungu. Mungu akawawekea sheria. Kwa sababu mtu ambaye hataki lazima. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaona ni mwili unaonekana lakini roho haipo. Unaweza ukaenda ukatoa sadaka lakini mwili wako ndio unaonekana unatoa, lakini kwenye roho yako haupo. Ndio maana ukitoa bado unaenda unanungunika, hivi nilitoa toaje, nilifanyaje, ni kama nimetapeliwa. That's why unapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikusaidie kitu mpendwa. Hawa jamaa ambao walipewa sheria walikuwa ni vichwa ngumu. Mungu akawalazimisha, lakini sheria waliopewa ni sheria ya kiroho, lakini wakapewa katika mwili. Usipofanya hivi utapigwa mawe, usipofanya hivi utatundikwa msalabani, ukifanya hivi utafanya. Kwa hivyo walikuwa wanatembea na hofu. Lakini in New Testament hakuna hofu. Biblia inasema kwamba hatukupokea roho ya uoga, bali roho ya ujasiri na nguvu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapokwenda kufanya kitu kwa Mungu kwa kuonyesha namna unavyompenda, I think unaitwa na raha. Unajua kuna sadaka, kuna siku hizi mpaka mungojee mtu aambiwe, mama nimeona wewe, Mungu akiniambia utoage sadaka, umekaa miaka 10 hujaitwa fungu la 10. Akipigwa na upako watu akianguka chini, unarudi kwa choo kwenda kubadilisha ile pesa ulikuwa umefikiria kutoa. Unakuja kutoa na hofu. Unatoka hapo empty, no blessing. Kwa sababu umelazimishwa. Lakini mtu anaenda mbele za Mungu anatoa sadaka yake kwa upendo, hata kutoa ardhi yake imtumikie Mungu hana shida. Hata akitoa gari lake apeane, yeye hana shida, anatoa kwa raha, hatoi kwa moyo ulioinama. Unapotoa sadaka kwa sheria, moyo wako unakuwa umeinama, yani mwili haupendi, lakini roho unalazimisha. Lakini mtu ambaye anatoa kwa upendo, kwa furaha, haleluya, akisikia ni wakati wa kutoa, nainua kiti juu anashangilia, ni wakati wa kumtolea Bwana, ni ibada ya kumpa Mungu tukufu, ni ibada ya kuonyesha upendo wake vile anampenda Mungu, ni ibada ya kuonyesha imani yake kwa Mungu. Na Mungu mtu huyo hawezi akamwacha. Rudia mtumishi, nisikilize hapo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Nasema si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu anapenda anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Endelea pastor.
Verse 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa.
Kwa hivyo Mungu anaweza tujaza kila neema kwa wingi,
Ametapanya.
Acha tu hapo. Kwa hivyo Mungu anaweza akaachilia kila neema, si kuwa na pesa tu, sio kuwa na mali tu. Neema itakuwa nyingi kwako, hakuna siku ugonjwa utakusogelea.
Leo unaweza kuwa una pesa, una gari, una kila kitu, lakini kisukari ndio hicho, pressure ndio hiyo, magonjwa ya ajabu ndio hayo, unatembea na kopo la oxygen, haikupi amani. Lakini mtu anayempenda Mungu na kumwamini, kwanza anajua Yesu alikufa kwa magonjwa yake. Yesu alipigwa kwa ajili yake apone. Yesu alifanyika laana ili awe tajiri. Na tajiri naozungumzia, nataka uelewe vizuri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ninapendaga sana hapa wakati ambapo mpendwa wewe unanitazama mahali ulipo, kama uko kwenye Facebook, uko kwa YouTube, tafadhali unaweza kunisaidia kushare hiyo ujumbe na itakuwa ni sadaka yako, tutahubiri pamoja na Mungu wetu atakubariki sana. Nisikilize. Wakati wowote unapokwenda kumtolea Mungu sadaka yako, jipime. Kwa sababu kusoma kitabu cha Marko ile sura ya 12 mstari wa 28 mpaka 30, Yesu anaulizwa swali na mtu mmoja, na katika kujibiwa Yesu anamwambia kama anazijua amri, akasema hizo nashika. Yesu akamwangalia akampenda, akamwambia basi I think no. Yesu anamwambia mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hivi mtu umempa akili zako zote, ukampa moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote, si unaona hiyo kila kitu unachopaswa kufanya lazima kimpe nafasi ya kwanza. Yaani hicho kishike tu sana. Akili yako yote kwa Mungu, moyo wako wote kwa Mungu, roho yako yote kwa Mungu, nguvu zako zote kwa Mungu. Hiyo sadaka yako imeelekeza nguvu zako zote kwa Mungu, imeelekeza moyo wako wote kwa Mungu, nguvu imeelekeza roho yako yote kwa Mungu. Ask yourself. That's why tunalia umaskini. Unasikia tu akisema nimeenda kanisa fulani, ni kama hiyo kanisa iko na kisirani. Nimewapata watu wao kanisani kwetu wakija akisema nimetoka kanisani fulani nikakuta kanisa iko na kisirani. Nikamwambia hakuna kanisa inakuwa na kisirani. Wacha kuongea kuhusu watumishi wa Mungu vibaya. Wewe ndio kuna tatizo. Zingatia neno uone. Zingatia neno la Mungu hata ukiwa nyumbani kwako, hakuna siku kisirani itakufuata. Kwa hivyo acha kukuaccuse makanisa kusema makanisa kuna kisirani. Nani alikuambia kanisa kuna kisirani? Nimeenda kanisa fulani nikaona nimefilisika, nikaona hiyo kanisa iko na kisirani. Huyo pastor wako anahubiri vizuri, anahubiri vizuri, lakini kama hiyo kanisa iko na kisirani pasa, nikaona tu nihame. Kwa hivyo hata hapa kwangu kuna kisirani. Tafuta kanisa, tafuta neno la Mungu likusaidie. Maana huko ulikotoka kama kuna kisirani, hata hapa kwetu utakuwa na kisirani. Cha kukusaidia ni kulishika neno la Mungu, likusaidie, lijenge imani yako ili moyo wako uambatane na Mungu kwa imani na kwa kumpenda. Sikiliza, mimi nataka nikusaidie. Sisi watu tuliokoka hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Nisikilize kitabu cha Galatia, mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Galatia ile sura ya 3:10 mpaka 11. Biblia imetusaidia hapo sana. Inasema kwamba Mungu hapendi mtu ambaye anatoa kwa moyo kwa lazima.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Galatians chapter 3 verse 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Wale wote wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Maana imeandikwa,
Maana imeandikwa,
amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote.
amelaaniwa kila mtu Unajua, wacha nikupe siri. Ukijaribu kufuata Mungu kwa njia ya sheria utakuta wewe ni mwizi. Kwa sababu sheria inasababisha dhambi. Kwa sababu si upendo. Lakini ukimpenda Mungu utatoa mpaka utatii sheria mpaka utapita juu yake. Yaani unajikuta automatically wewe ni mtiifu pasipo hata wewe kujua. Kwa hivyo mtu akijaribu kufuata sheria, Biblia inasema amelaaniwa. Mtu yote ambaye anataka kuhesabiwa kwa matendo ya sheria, Biblia inamuita mtu aliyelaaniwa. Kama vile Waisraeli walifuata sheria wakajikuta imewalaani. Kama si Yesu alikuja kuwachomoa hapo. Mungu atusaidie sana. Soma mtumishi.
Nitasoma. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote That's why unaweza kukuta mtu anaweza enda kanisani siku ya Jumamosi kwa sababu ni sheria inasema aabudu siku ya Sabato, lakini ukiangalia kwa mambo mengine bado yeye anavunja sheria. Nasema ukijaribu kufuata sheria, ufuate Torati yote.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu Mwenye haki wangu ataishi, kwa sababu imani inakupeleka kiwango cha juu zaidi. Ni sawa na mtenda dhambi.
Kwa sababu mtu ambaye anatenda dhambi asipozaliwa mara ya pili hawezi akaacha dhambi. Lakini unapozaliwa mara ya pili unanunuliwa kwa damu ya Yesu. Unafanyika mtoto wa Mungu, unavalishwa DNA ya Mungu. Automatically unakuta dhambi unazichukia. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kitabu cha 1 John chapter 3 verse 9 nasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake unakaa ndani yake. Uzao, DNA ya Mungu inakaa ndani yake. Kwa hivyo unapojaribu kumtumikia Mungu kwa matendo ya sheria ambayo ni sheria za kimwili, hautaweza. Lakini ukiingia rohoni na kutaka kumwelewa Mungu na ukamwamini na moyo wako ukampenda Mungu, ukaambatana Mungu, utakuta umeenda zaidi, uko juu kuliko sheria yenyewe inavyosema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hatuko kwenye sheria, tuko kwa njia ya imani, kwa sababu imani inahatarisha. Labda pengine umeuza nguo 100,000 ukapata faida 100,000, na katika sheria inasema ni 10,000, lakini wewe kwa sababu unamwamini Mungu ukasema nitapeana 50,000 maana huyu ni Mungu naenda kumpatia. My friend, utatoka hapo ushangae vitu vinakwenda, watu watakuita mchawi, watu watasema ni devil worshiper. Kwako hakuna mchawi atakanyaga, kwako hakuna shetani ataingia, kwako hakuna ugonjwa utakanyaga. Mungu anakupa neema za namna mbalimbali kila eneo, neema kwenye ndoa, neema kwenye afya, neema kwenye biashara, neema kwenye safari zako, neema kwa kila eneo inakukava. Ndio maana kitabu kile cha John chapter 1 verse 17 nasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. Ishike sana ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoe sadaka kwa sababu umetishiwa. Mimi nikushauri mpendo, ukitoa sadaka kwa sababu umetishiwa haitakubariki. Lakini ukitoa sadaka kwa sababu unampenda Mungu, kwa sababu unamwamini Mungu. Haleluya. Utafurahia. Sema amina. Haya, mtumishi wa Mungu, tusome kitabu kile cha Wagalatia chapter 2 verse 21. Nadhani ujumbe tutamaliza, tutaendelea nao wiki next week, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nitakufundisha hapa leo sitaweza kuyafundisha, na Mungu wetu atakusaidia sana. 2 Wagalatia chapter 2.
Nitasoma kile kitabu cha Wagalatia chapter 2 verse 21.
Nasema nini?
Sibatili neema ya Mungu,
Sibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, Basi Yesu alikufa bure.
maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Na ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 4 inasema kwamba Yesu ndio mwisho wa sheria ili tuhesabiwe haki kwa njia ya imani. Mtu ambaye ana imani hawezi chelewa kwenye ibada. Ana imani na anampenda Mungu na pia anamheshimu Mungu wake. Kama mchungaji wako amesema ibada ni saa 2, kabla ya saa 2 unakuta huko madhabahuni unalia mbele za Mungu wako kwa sababu moyo wako uko umeambatana na Mungu. Lakini mtu wa sheria anajisuasua, nikichelewa itakuwaje? Ile unasema nikichelewa itakuwaje, Mungu atanionaje? Mwisho wa siku unakuta umechelewa. Unakuwa wa kwanza, wa mwisho kufika kwenye ibada ni wa kwanza kutoka. Lakini yule ambaye anampenda Mungu, hata wakati kabla kuja kucha anasema saa ngapi kutakucha nifike kanisani nimwabudu Mungu wangu. Akifika akikuta watu wanaabudu anasikia kumiminika mbele za Mungu, maana anampenda Mungu, anamwamini Mungu, hajalazimishwa. Sheria inaleta dhambi. Wewe ukitaka kujua nikwambie kitu, umeweka kabati yako hapo kwa nyumba. Mtoto anacheza cheza hapo, anacheza cheza tu hapo hivi. Hajawahi kuguza hapo kwenye kabati. Alafu siku moja umwambie, we usiwahi kufungua ule mlango wa ile kabati. Na siku utafungua nitakutandika. Nenda kazini urudi, utakuta amepafungua kwa sababu ni wewe umeweka sheria. Usingesema asingeenda hapo. Angekuwa tu anaishi maisha yake. Kwa hivyo sheria ilisababisha dhambi. Biblia inasema sheria ilisababisha dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha mtumishi wa Mungu, kitabu cha Kutoka ile sura ya 35 soma sura ya 29. Leo wachungaji wameitwa matapeli, wameitwa makonmani, wameitwa yani hata kuchuzi, hujui kuchuzi mchungaji wa kweli na hujui kuchuzi nabii wa ukweli. Ukisema manabii ni wa uongo, wako wa kweli. No fake without original. Ukiona fake mahali, naambia watu kila River Road, ukikuta radio ukiona ukihisi ni fake, nenda ya center utakuta original. Na zinafanana tu, hazina tofauti. Wote wanahubiri, wote wanatoa mapepo. Lakini utamjuaje? Neno la Mungu likae ndani yako likusaidie. Soma mtumishi.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kile kitabu cha Kutoka chapter 35 verse 29.
Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda
Kwa
wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa.
Kwa hivyo tunaona watu wa kipindi kile walikuwa wanatoa sadaka za moyo wa kupenda. Na hizo ndio Mungu anapenda kwa sasa in New Testament. Mungu hataki lazima. Ndio maana unaona mitume hakuna wakati walikuwa wanahubiri kuhusu kutoa sadaka sana. Yaani wale wa jamaa walikuwa kitu cha ajabu sana. Huwezi kukuta wakiwa wanasisitiza sana. Yaani inakuwa ndio ibada ya kila siku, kila tukisimama tunazungumzia sadaka. Hawakuwa hivyo. Soma Biblia kutoka Matthew mpaka Revelation. Hautakuta wakizungumzia hizo vitu sana. Maana walifundisha namna ya kumpenda Mungu. Walifundisha kumwamini Mungu. Kwa hivyo kitu chochote walichokuwa kikifanya kama ni ibada, walikuwa wanaifanya kwa imani. Na imani ni kuhatarisha. Unajikuta umeshampa Mungu heshima pasipo kuelewa. Kwa sababu umehatarisha. Wakatoa mashamba, wakauza vitu vyao, wakaleta miguuni pa mitume. Hakuna aliyepungukiwa. Kanisa leo wakisema wanajenga kanisa inachanga. Ndio maana unakuta kanisa nyingi za mabati, kwa sababu na Wakristo walioko kule ndani wana pesa. Nyumba ya mtu inajengwa na one month. Lakini kanisa lina watu 100 linajengwa na mwaka mzima. Alafu mnasema eti nyinyi mnataka kuwa matajiri. Nani alikudanganya? Wenzako wanatoa watoto wao, wewe unatoa shilingi 500, 5,000 na una mamilioni kwa pesa. Ndio unaanza kusikia kila siku, pastor niombeni na pressure, sijui mtoto wangu, sijui mke wangu ameshikwa, amelazwa, sijui nini. Hizo vitu zote. Hebu nikuulize kitu. Tunatoka kwenye, tunaishi kwa hofu, ndio maana tunajikatia insurance za maisha. Unakata insurance ili ukiugua ile pesa ambayo iko kwa insurance yako ikusaidie. Hebu weka insurance kwa Mungu alafu uone. Lakini sikwambii ukafanya hivyo kama moyo wako haumpendi Mungu. Please. Biblia inasema Mungu hataki moyo unaotoka lazima. Usiogope. Wewe kitu nataka nikufundishe tu, amini Mungu. Chochote ukifanyacho, kama ni ibada ya kutoa, kama ni kumwabudu Mungu, kama ni kumtumikia kwa namna yote, just believe. Tembea na imani. Kwa sababu imani itakufanya uache vitu fulani kwa ajili ya Mungu, lakini vile vitu Mungu atakurejeshea. Wakina Petro walionyesha imani yao kwa Mungu walipoacha vitu vyao, wakaacha mashamba, wakaacha mali. Mimi naulizaga watu wakati mwingine, nawauliza, hivi mnafikiri wakina Petro waliacha kabisa? Si kweli. Ni kama, acha nikupate mfano. Ni kama hakuna mtu anaweza kataa wazazi wake, hakuna kitu kama hicho. Ile ilionyesha kwamba kuna wakati wanajisacrifice, walijisacrifice kukaa na Yesu, wakaacha kushughulika na vile vitu ambavyo walikuwa wanashughulika nazo. Unaweza ukawa wewe ni mfanyabiashara, lakini kama kuna wakati fulani unahitajika kufanya jambo fulani la kimungu, ukaamua biashara yako ifungwe kwa ajili ya kwenda kufanya ile jambo la kimungu. Hiyo ndio kina Petro anazungumzia. Lakini unaporudi sasa kwenye biashara yako, maana watu waliona kwa nini umefunga biashara, wewe ni mjinga. Unaporudi kwenye biashara, ile kazi watu wanafanya kwa mwaka 2 ama kwa miaka 3, wewe unaifanya kwa mwezi mmoja, maana kwako kuna nguvu. Maana kuna nguvu ambayo inasaidia mtu kupata utajiri. Sasa na kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura 8 mstari wa 18 nasema kwamba mimi ndio niwapae nguvu ya kupata utajiri. That's why naambiaga watu, kila mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, haendaji kutafuta utajiri, anaenda kutafuta nguvu ya kumfanyia aweze kupata utajiri. Na unakuta ukienda kwa duka la Mkristo, kwa sababu yeye hajui kuabudu Mungu wake vizuri, akiambiwa amke hata saa 8 usiku aombe, akiambiwa atoe sadaka zake hajui kuzitoa, na akiambiwa atoe zaidi anasema mapasa ni matapeli. Ukienda kwenye duka lake unakuta ndo anasoma Biblia. Akatatumia yeye. Ukimuuliza habari yako anakuambia ndugu, hata kama uchumi ni mbaya, nilikuwa nasoma andiko hapa linanitia nguvu. Wewe ni mnafiki, kwa sababu kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kusoma Bible. Hiyo wakati wa kufanya kazi, fanya kazi kabisa kwa bidii. Mungu atatokea hapo kwa ile nguvu iko ndani yako. Lakini kwa sababu umeshindwa kumwabudu Mungu wako vizuri, that's why unakuta mteja hakuji kwako, mchawi yuko jirani yako, ndio wateja wamejaa kwake mpaka naongea na madharau. Unamuuliza unaweza kunipunguzia kitu, anakuambia kama huwezi kutoa pesa nenda. Maana anajua na nguvu inayo access, inayo access zile inayokuleta wewe katika kwenye biashara yake. Unisikilize. Lakini Mkristo hana nguvu ya kumsaidia yeye kuomba, kwenye maombi hayupo. Maombi yake ni ile ya asubuhi ya kusema Baba naomba ufunike gari na damu ya Yesu, naomba ufunike barabara. Shetani haogopi maombi hayo. Mwenzako anafunga na kuomba, analia usiku na mchana. Anakitembea, nguvu ya Mungu iko ndani yake.
Hata ikifika asubuhi, hata ikifika kwenye maombi, haendi kuomba pesa. Yeye anataka uwepo wa Mungu. Akifika kwenye eneo la hela, wakati anapofanya kazi anakomandi pesa. Anasema pesa leo naziitisha zitoke magharibi, kaskazini, mashariki na kusini, zije kwa jina la Yesu. Na anasimama kwenye kazi yake, anafanya kazi kwa bidii. Anajua kuna power ambayo ina command pesa ije kwenye maisha yake. Suseme amen. Sasa Wakristo wengi tunangojea shida zije tukamtafute Mungu. Haya, shida zikuje ndio uambiwe sasa kwa sababu shida imekuja ndio utoe. Yaani kwenye maombi ni wakati wa shida, kwenye kutoa ni wakati wa shida. Maana kwenye shida ndio mnatishiwa. Unaambiwa ili upone lazima utoe 500,000. Ili upone. Ndio maana leo kuna ofisi za kuona nabii, utoe hela. Uvunjiwe madhabahu pesa, uvunjiwe laana za kwenu pesa. Kwa sababu na wewe ni Mkristo umekaa kanisani miaka 10. Hapa hakuna kitu. Jifunze neno la Mungu litakusaidia. Mungu hapendi kuona mtu analazimishwa. Anapenda kuona imani ndani ya mtu. Anapenda kuona upendo wa Mungu ndani yake. Anapenda kuona heshima yake ndani yako. Alafu jaribu Mungu sasa. Nenda sasa, anza kumpenda Mungu, anza kumwamini. Utakuja kuniambia pastor uliniambia ukweli. Maana mimi sikuhubiri uje kanisani kwetu. Hapana, mimi nakuhubiria uelewe ukweli ili mahali huko upone. Mimi sijaja hapa kukushawishi uje kanisani. No. That's why nasemaga hata nikisha kuongoza mtu sala toba namwambiaga tafuta kanisa la ambalo ni la kiroho, nenda hapo. Na ukijisikia kuja kwetu tunakupokea vile vile. Na hiyo pia ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna makanisa mengi yanamwamini Mungu. Hata watumishi unaona wameweka mafagio na mawe na nini na vitambaa na nini. Sometimes unakuta hata wengine si matapeli, wamesukumwa. Unakuta anahubiri miaka 10 anavaa shati moja, anavaa kiatu. Na kuna watumishi wengine, watu wengine wanasemaga ati pastor anakula sadaka, unataka kule wapi? Hivi niwaulize, mnaosema sadaka haifai, mapasta pia wafanye kazi, it is okay, ni choice yake. Nategemea vile Mungu kila mtu vile ameitwa. Lakini sadaka hakuna mali inasema, hakuna mali Mungu amepangia mtu hii sadaka itoka ifanye A, B, C na D. Mahali pamoja tu inasema wakati ambapo Walawi walikuwa wanapokea sadaka walikuwa wanaambiwa wakule hapo na hapo hapo pia wasaidie maskini na yatima. Hiyo ndio kazi yetu watumishi wa Mungu. Nisikilize hapo kwa makini, nitakusaidia. Ukisikia mtu akilalamika wachungaji wanakula sadaka. Nilienda siku moja sehemu moja huko Burundi. Najua hata nikihubiri hapa yule ambaye alinalika anaanza kuwa ananiona. Akaniambia pasa hapa kwenye mahali alikuwa na huduma, akasema nikivaa suti hapa ni shida. Maana alikuwa ananiambia uko smart. Nisikilize. Akasema ukivaa suti hapa watu wanafikiria ni ile sadaka wanatoaga unakulaga. Anakulaga. Kwa hivyo hata kuvaa suti, yaani kila kitu lazima ukiweke wazi kanisani ili watu wasije wakasema wewe ni mwizi. Sasa mimi nauliza, wewe uliwahi kwa mganga ukapeana pesa kwa mganga ukaja kuuliza mganga hiyo pesa umepeleka wapi? Na wewe ulienda pale usaidike. Wewe ukija kwa Mungu, si umekuja kwa Mungu upate njia ya kwenda mbinguni. Umuelewe Mungu. Uje pale muabudu Mungu akutane na maisha yako. Hiyo mambo mengine unafuatana nayo yatakupeleka kwa shida. Nani alikwambia mchungaji ali sadaka? Sadaka inaliwa. Mimi naambiaga watu kanisani kwangu, mimi nikiwahubiria tumbo yangu ndio nawaangalia. Mungu hakuna siku anakula sadaka. Japokuwa unapotoa sadaka unasema napatia Mungu. Wewe uliwahi muona Mungu? Anasema anawapokea ninyi, amenipokea mimi. Amenipokea mimi, amempokea aliyenituma. Kwa hivyo wanamtumikia Mungu kupitia mimi. Kama ni sadaka natoa ni mimi, nikikula ni Mungu. Hebu soma kitabu cha Korinto wa kwanza mtumishi. Ndio hawa watu wanaweza kanielewa. Sura 3:9 kuanzia 13. Nisikia watu wakisemaga sadaka watu wanakula ni utapeli. Nani alikwambia ni utapeli? Mimi naambiaga watu wangu wazi, mimi nakula. Wewe ukitoa pesa ya kununua keyboard, ya kununua nyumba, ya kununua hiyo uliza. Kabisa hiyo nakuruhusu. Soma pastor. Na hakuna siku nitashurutisha mtu anitolee. Wewe ukinipatia sadaka yako na moyo wako, maana mimi naona hata kwa simu yangu watu wananitumia hata wengine siwajui. Kwa hivyo amenipa kwa moyo. Je, anitolee tena? Je, niulize ulipeleka wapi? Soma mchungaji.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakorintho wa kwanza chapter 9 verse 13.
Inasema nini?
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekaluni,
Wale wafanyao kazi katika hekalu hula katika vitu vya hekaluni, na wale wanahudumia madhabahu.
na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahuni.
Sasa shida mtumishi, kabla hujamaliza tu, ngoja utamalizia tu hapo. Utamalizia mstari wa 14. Sikiliza. Shida ya watu wengi wakitoa kitu kile kinaponzaga Wakristo wengi wanabaki kwa maskini ni kwa sababu wanaona pastor. Yaani akitoa anaona kama akitoa, kama tuseme umepata milioni 1, Mungu unasikia rohoni kwako utoe labda 500,000 ama utoe 300,000. Unaona nikitoa hizi pastor atafaidika sana.
Sasa unaona ni pastor. That's why unapata shida. Wale wanaenda kwa mganga wanagi mganga, wao wanazipeana na wanaondoka. Lakini wewe ambao unaabudu Mungu, ndio maana nikakwambia watu wana imani kwa shetani kuliko wale ambao wako na Mungu. Hiyo nielewe vizuri. Endelea pastor.
Verse 14.
Verse 14.
Na Bwana hivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahudumiao Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Na Bwana hivyo hivyo ameamuru wale wahubirio Injili Alafu nataka inasema wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Kwa hivyo sadaka mnazozitoa wachungaji ni wachungaji, si pastor eti akivaa koti mbaya, watoto wake wasome shule mbaya, aishi kwenye nyumba mbaya ndio aite pastor. No. The same vile unafanya biashara unakuja, kwa sababu sisi wote hatujaitwa kitu kimoja. Kuna mwingine ameitwa kwa pastor, kuna mwingine ameitwa mfanya biashara, kila mtu ameitwa kwa namna yake. Kwa hivyo kama pastor ameitwa kwa pastor, yuko pale, ni kazi anafanya. Watu wananiambia pastor, hii kazi ya kuhubiri ni biashara. Naambia yes, ni business. Ni business ya Mungu. Bora uifanye kwa haki. Hallelujah. Moyo wake utamani kuona watu wanaenda mbinguni. Moyo wako utamani kuona watu wanasimama mbele za Bwana, wanapona magonjwa yao, wanafunguliwa katika vifungo vyao. Moyo wako unatamani, na hakuna siku utawaambia lazima mtoe. No, mioyo yao ikikubali kutoa kwa namna ambavyo wamempenda Mungu na kumwamini Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiona mtu anauliza hao watu wanapelekaga wapi sadaka zetu, huyo mtu ana makosa. Ni kujielewa, hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu. Wewe ambao umekuwa ukisema wachungaji ni matapeli. Wachungaji ni matapeli, ni waizi. Think about it. Unakosea sana. Waambie matapeli ambao unajua ni matapeli, wale ambao wanauza mbegu hizo, wanauza mafuta, wanauza misumari, hao ni matapeli. Tunakubali. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo chapter 10 verse 8 ya kwamba fufueni wafu, takaseni ukoma, toeni mapepo, mmepewa bure, toeni bure. Hakuna mahali Biblia inasema nikikuona kwenye ofisi nikulipishe, nikivunja madhabahu zako utoe pesa. Hakuna kitu kama hicho, wala laana haivunjwi kwa pesa. The Bible say, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 inasema hamkukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu, lakini mmekombolewa kwa damu ya Yesu. Alifanyika sadaka msalabani ili upone bure, ili ufunguliwe bure. Akatimiza sheria pale msalabani ili usitumike kwa sheria, utumike kwa imani, ili Mungu ajitukuze juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Sitaki kuendelea sana, lakini nikwambie ukweli mpendwa, uko hapo. Jiulize sadaka yako umekuwa ukitoa kwa namna gani? Unatoa kwa sababu umetishiwa na pasa? Unaogopa laana? Mimi ukitoa ukiogopa laana haubarikiwi. Wacha nikupe siri. Nimekwambia ujumbe huu nitaendelea nao next week. Nitakuonyesha mali Ibrahim alitoa 10% without law. Ibrahim hakutoa sadaka ili abarikiwe. Hiyo ndio ujue hiyo. Hakutoa fungu la 10 ili abarikiwe. Alikuwa amebarikiwa already. Biblia inasema alitoa sehemu ya 10 ya vitu vyake vyote alivyokuwa, alikuwa ni tajiri. Kwa sababu tukisema unatoa fungu la 10 ili uwe tajiri, tuna makahaba matajiri. Hata unaposema pale nje unasema tangu nimeokoka nina gari moja na nimejenga nyumba, kahaba na kuchekelea. Ana nyumba kama 10 Kayole. Kwa hivyo hujamzidi na kitu, lazima uwe na kitu special ambacho kinazidi mtu ambaye ni wa dunia. Una pesa, una mali, hakuna magonjwa, mke wako na watoto wako mnaishi kwa amani, mnamtukuza Bwana, amani imejaa. Maana Biblia inasema kwamba yeye ni mfalme wa amani. Hiyo ndio baraka. Ndio maana kitabu cha Proverbs chapter 10 verse 22 inasema kwamba baraka za Mungu tajirisha. Kwa hivyo baraka zinatangulia, utajiri unakuja baadaye. Baraka ni kuishi na furaha na amani. Unaweza kuwa na 300,000 tu ama 100 tu ama 50,000 tu, lakini wewe unaishi kuliko tajiri ambaye anaishi na pesa na bado mateso yanamkula. Labda pengine uko hapo na hujaokoka na umesikia hili neno na umekuwa ukiakuza wachungaji wengi sana, na ndio maana imekufanya usiokoke. Hakuna njia nyingine isipokuwa kumfuata Yesu ndio uweze kufika mbinguni. Wewe umekuwa una accuse wachungaji lakini bado unaenda kwa mganga, bado unaenda kufanya vitu vituko. Hebu mpe Yesu maisha uone vile Mungu atafanya. Cha kwanza, mpe moyo wako, jifunze neno. Imani yako itajengwa kwa neno. Ukishajengwa kwa neno, just tu fungua moyo wako uwe tayari kusikia kile ambacho unasikia, na ukishaamini fanya vile umeamini, utaona Mungu kwenye maisha yako. Uko hapo mpendwa, na ungesema pastor, nimesikia hili neno, ningependa kumpa Yesu maisha yangu, na mimi pia nihesabiki kati ya watu ambao wanamjua Mungu. Labda umeishi kwa shida, umeishi kwa mateso, umejaribu mpaka waganga, bado mateso yanakukula. Ni wakati wako kumwamini Yesu aingie maishani mwako na maisha yako, atakusamehe, atakubadilisha, Utakuwa kiumbe kipya na maisha yako atayabadilisha kabisa, na hutakuwa tena jinsi ulivyo. Utaishinda dunia na mwisho wa siku utaenda kurithi uzima milele. Kama unaamini, inua mikono yako juu. Ningependa kumpa Yesu maisha. Wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni kijana, inua tu mikono yako juu, rudia sala hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako nikijua mimi ni mwenye dhambi. Ninakupokea leo, ingia ndani ya moyo wangu, tawala maisha yangu, fanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini kwa moyo wangu na nakiri kwa kinywa changu ya kwamba nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Tayari umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Tafuta kanisa la Kiroma uliko unaponitazama, nenda hapo waambie mchungaji, nilikuwa kwa TV ama kwa Facebook nikasikia neno na nikaamua kubadilisha maisha yangu, atakuelekeza vizuri. Na kama pia ungependa kuja kwetu, kanisa liko hapa Kayole, Nyaura stage. Namba ziko hapo, utazipiga utaelekezwa. Tuko na branch pia Kamulu Kipawa stage. Tuko na pia branch eneo la Kisinya Cheki na Githurai 45. Kwa hivyo namba hiyo ukiipiga tu utaelekezwa vizuri namna utawafikia, na Mungu wetu atakubariki sana. Wacha nikuombee ili Bwana atende mema katika maisha yako. Na mikono yako juu. Ungehitaji neema ya kumpenda Mungu, neema imani yako iongezeke. Kumbuka Petro pia aliomba Mungu, Yesu ampe imani. Unakuta una doubt. Unakisha kuwa na doubt unakosa kupokea, unakosa kufanya kile ambacho kinastahili. Ruhusu imani ijengeke ndani yako ili Mungu atende muujiza kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu. Baba, asante na kushukuru. Asante Bwana kwa sababu ya wale ambao wamesikia hili neno na wameliamini. Na mioyo yao Baba imekubali na wakakupokea, ukafanyika Bwana Mwokozi wa maisha yao. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo kwamba kuanzia sasa wao ni watoto wa Mungu. Shetani ana mamlaka juu yao. Ikiwepo laana yote ama madhabahu iliyojengwa juu yao kinyume cha mapenzi yako, na ninaikosesha nguvu na ivunja kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo naondoa mateso, naondoa magonjwa, naondoa fukara, naondoa kila hali ya kifungo katika jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimekufunga natamka kikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Kama ni magonjwa sugu, pokea uponyaji wako. Kama ni umaskini, Mungu akuinue tena viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni utasa, ni ndoa imekutesa, kwa jina la Yesu kila kifungo kikuachilie. Asante Yesu, maana umeitenda katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao Mungu amesikia hili neno, natangaza imani zao zianze kuongezeka tena, upendo wako kaumbike ndani yao Baba, wakakuheshimu na wakakutukuze kama jinsi Abili, kama jinsi Noa, kama jinsi Abraham alivyokuheshimu, walivyokutumikia without law, na wakaona mkono wako. Na hawa Mungu apokee hiyo neema, waweze kutumikia kwa imani na waone matendo mema juu ya maisha yao. Asante Yesu, maana umepokea. Roho Mtakatifu ukawajaze, waone ukuu wako juu ya maisha yao. In Jesus name. Amen. Mungu wetu akubariki sana na akutendee mema. Kama ungependa kutu support na sadaka yako, nafikiri hiyo namba iko hapo chini, unaweza ya Safaricom, unaweza ukatuma, na Mungu wetu atakubariki. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu pamoja na utabarikiwa. Tukutane wakati mwingine kwa utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana.